Selina, mamako si alikuwa anakutesa? Kwa nini unahitaji arudi tena?
Nimegundua siwezi kuishi bila mama. Nitahakikisha nampelekesha baba naye mpaka mrudishe mama.
Kwa nini unafanya hivyo Selina? Hauoni unamtesa babako? Hautaki kula mpaka ninifuata mimi kuniomba ili nikubembeleze wewe ule. Hemu acha ujinga wako, kubali kula chakula.
Selina, naomba vitu vyangu vyote na sitaki urafiki na wewe tena.
Mesam, kwa nini unasema hivi?
Kwa sababu baba yako amekataa mimi na wewe tusiwe marafiki. Kuanzia leo sitaki urafiki na wewe. Nipe vitu vyangu au nifuate mwenyewe. Kuanzia leo mimi na wewe sio marafiki tena.
MB, toka jana mjanirudishia mrejesho wowote. Nini kimeendelea huko?
Kikweli sister, yule binti ametukimbia.
Unasemaje wewe? Amekimbiaje kimbiaje? Yaani nyinyi wanaume wawili mumshinda binti yule?
Ndiyo, ametukimbia. Tulijitahidi kumweka kati, lakini yule dada anakimbia kama mwanaume.
Pumbavu wewe. Yaani unaongea kabisa ametukimbia, hamna aibu? Eh? Hivi nyinyi kwa nini mnakosa akili nyinyi? Yaani mnakosa kutumia akili zenu za kiume na kushindana binti kama yule? Kwani nyinyi mbona mnakuwa wazembe? Mimi na mkosi gani?
Lakini ulituambia atakuwa na begi, ila lile begi alikuwa hana, alikuwa na bahasha tu.
Alikuwa na begi? Nini kinaendelea? Hata hivyo nyinyi wazembe. Yaani hata kama angekuwa na begi mngemkosa hivyo hivyo tu. Yaani mimi ninapowapa kazi, hebu ifanyeni kazi basi kama inavyotakiwa. Na wewe mwenzio kwanza yuko wapi?
Sijui yuko wapi yule jamaa.
Mmeona sasa upumbavu wenu? Kaona kwa kashaharibu kashindwa kuja hapa. Sikiza nikwambie, sikupi sumu nyekundu. Yaani mpaka dili langu litimie ndio nitakupa pesa. Potea hapa. Yaani mimi sijui na mkosi gani. Nimemtuma wa kwanza ameshindwa. Hawa nao wanashindwa. Huyu binti huyu. Au ametembea na malaika huyu. Ila mimi anishindi, nitamuweza tu.
Karibu.
Sina haja ya karibu yako. Hebu nisikilize wewe. Kama ulikuwa huna mpango wa kuuza shamba, bora ungeniambia tu. Mimi nimehangaika huko, nimetafuta mteja amepatikana. Mwisho wa siku hajatokea. Hebu niambie shida kubwa nini?
Sio kwamba hatuuzi, lakini mi nimekaa nimefikiria, nikaona siwezi nikauza shamba langu bila kufuata sheria zote. Ukitaka tufanye biashara, tufate sheria zote, la sivyo shamba langu mi siuzi.
Hivi wewe, mimi ni dalali mkubwa sana nafahamika hapa. Mimi nishakwambia huwezi kudhulumiwa hela yako. Mbona uko hivyo? Acha ujinga wako wewe.
Yaani shamba la kwangu alafu unanifokea. Wewe unataka nini? Eh? Kama biashara si ya kwangu mimi, wewe kinachokufanya unifokee nini? Basi nimegaili, shamba lenyewe siuzi.
Hebu nisikilize. Umenipotezea muda wangu mwingi sana yani. Na muda wangu ni mali. Sasa basi, huu muda huu utaulipia.
Wizi tu umewajaa na siuzi.
Ujambo?
Jambo kaka, shikamoo.
Aba. Sasa mimi naenda kazini.
Ila nakuomba uzingatie yote nilokuambia. Hakikisha Selina azururi. Kama chakula mpikie mapema sana, na kama kuna nguo zake zingine zote zifue.
Ndio kaka.
Pesa ya kununulia chakula nimeiacha hapo ndani. Sasa fanya kama nilivyokuambia, sio mimi naondoka na wewe unaanza harakati za kuzurura.
Sawa kaka, nimekuelewa.
Haya, poa, baadaye.
Anayejiamini apigi kelele, kijola cha buku mbili unajikuta maere. Unaekaeka gani? Acha kunivimbia, ukiamua nini nishindwe kuzuia. Unaekaeka gani? Unanishobokea, nishindwe
Emi, tarabu gani hiyo unayoimba?
Jamani, kumbe siimbe.
Kwa hiyo hujaona nyimbo yote ya kuimba mpaka hiyo taarabu, si ndio? Sikiza nikwambie Emi, nilishakwambia tangu mara ya kwanza, ukiishi hapa ufuate sheria zangu. Sasa nakuona sasa hivi yani unanipanda kichwani mpaka unafikia hatua kuniimbia taarabu ya mafumbo mimi.
Sasa shogangu, mimi nikuweke wewe mafumbo, tuna ugomvi gani? Mpaka nikuweke tarabu ya mafumbo? Mimi nafua zangu hapa, nikaona niweke tarabu niwe naimba. Kuna ubaya shoga yangu?
Kwa hiyo hujaona nyimbo zingine za kuimba mpaka hiyo? Kuna singeli, kuna bongo flava, kuna mapiano. Kwa hiyo unaimba hiyo taarabu, alafu tena isitoshe ni ya mafumbo. Sikiza nikwambie Emi, naona hapa pamesha kushinda. Fua mijanga yako hapo, kesho usepe.
Shoga yangu tumefikia huko. Haya, mimi nitaenda wapi? Na unajua kabisa leo ni kule kantini. Unakuwa hivyo shoga yangu. Basi nisamee, tarabu simbi tena. Nikimaliza hapa mimi naimba bongo flava au singeli, tarabu sikuimbi tena shoga yangu. Mimi nikuwekee mafumbo wewe udugu wangu? Hapana.
Huo muda unaoimba imba hapo, ungeenda kubembeleza ndoa yako kule. Maana hapo umenipa mzigo tu. Nikulishe, nikupe maji ya kuoga, kulala kwangu, alafu bado unaniimbia taarabu. Kwa nini usibembeleze ndoa yako ukaondoka? Leo kichwa changu hakipo sawa. Sasa nakwambia, sitaki kelele. Sitaki taarabu, sitaki singeli, sitaki bongo flava. Yaani nataka mji wangu uwe kimya.
Sawa. Kata kiuno kata. Kata. Naimba singeli sasa hapo udugu ndani. Unasikia eh?
Unajua mpenzi wangu nakupenda sana. Kwenye huu mtaa wote nina malengo makubwa sana wewe. Kwanza nishaagizia huko. Ushakutumia iPhone?
Hapana.
Nimeagizia huko kwa ajili yako full box mpya. Sasa hiyo sasa mbona hautekelei? Au itake nigaili? Yaani mimi nikikuahidi kitu lazima nikupe. Na umesema una shida ya vijola vingapi?
Vitatu.
Vitatu. Mimi nakuletea sita. Yaani kila siku cha blue, cheusi, kinachomeremeta, venye nini kwenye kibao nakuletea mijola, si nini, miatu ya kumeremeta ile. Lazima unawili. Mimi nakupenda na malengo na wewe. Na shamba la ulisi kule la babu nishaliuza. Nakupa 500,000 katumia niyo ya vikacholi vipweza nini pale usiku visambusa unakula mwenyewe. Mimi usinichiti. Mimi nakupenda, nikija kunichiti nitajitupa mtoni. Hebu nichumu kidogo kwanza nijisikie raha. Yaani mpaka moyo una vibrate. Alafu umeniambia kakako kaondoka. Sasa ndo swala. Leo nataka kanipe maswala kidogo yale. Kama unaruka afu unadondokea. Mwana mtoto. Nitauza nini na mashamba ya nini. Twende ndani mamtu. Wewe tangulia, ngoja mimi niseti kidogo hapa maana ng'ambo kumekaa vibaya. Bwana.
Mjomba, mtu mnayomdai ndio huyu anaonileta hapa kila siku. Sasa hii deni lilikuwa la dada yake, lakini huyu ndio alolichukua. Huwa atanilipa. Na nikija hapa lugha tu nitakulipa nitakulipa, mpaka leo ndo nimekuleta wewe umuone mtu unayemdai ndo huyu.
Kwa hiyo umeniletea askari ili anikamate, si ndio? Aya, nikamateni, nikamateni. Alafu we mzee, mbona unakuwa na roho mbaya kiasi hicho eh? Nilikwambiaje kuhusu hela yako? Si nilikwambia kwamba nitakupa? Unachokitafuta kwangu ni nini? Alafu naomba unisikilize vizuri we mzee. Tambua hiyo hela haunidai mimi, unamdai dada yangu. Na dada yangu anaumwa. Hivyo msubiri dada yangu apone, ndipo utapata hela yako. Sijui umenielewa eh? Alafu serikali yenyewe inadaiwa, sembuse mimi. Na ni bora ingekuwa hata ni 500 au 1000, 400,000 mimi nazitolea wapi sasa hivi na sina hata kazi. We mzee, jishikilie.
Mjomba, umenikwaza sana. Yaani usiku kucha nimekesha nafanya mazoezi nikijua kabisa hapa kule mbele naenda kumpiga mtu ngumi za moto. Kumbe mtoto wa kike. Mtoto wa kike hafokewi. Wewe ungemvumilia, ungemfuata na maneno mazuri, angekupatia pesa yako. Sasa unakuja kumfokea tena. Eh? Alafu mtoto mwenyewe ukimwangalia huyu kanyoka, afu unamfokea tena, hata kulipa pesa yako. Watoto wazuri kama hawa huwa wanahitaji maneno matamu matamu. Sio unamwijia kama unaijali jibaba lenzako. Nazingua.
Mjomba, mbona sikuelewi?
Hunielewi? Hunielewi nini sasa? Twende nyumbani. Naomba namba ya simu basi.
Namba tena?
Mjomba, nenda nakuja.
Mimi sina simu.
Tina mama. Mimi mwanamke analala huyu. Baby girl Tina. Inakusa.
Wewe. We nani?
Mimi hapa nimekuja kuulizia hapa mwenyewe mabarafu nataka ninunue.
Mabarafu?
Yeah. Nimeulizia pale ameniambia hapa njoo uchukue mabarafu kwenye nyumba hii hapa, ndo nimekuja. Sasa mimi nauza, ni mfanya biashara mdogo nauza skilimu.
Mfanya biashara? Wewe aliyekuambia sisi hapa tunauza barafu ni nani? Alafu mbona nikikuangalia kama sijai kukuona kabisa hapa kijijini. Wewe ni mgeni?
Mgeni yani kiasi, yani nusu mgeni nusu mwenyeji. Lakini mimi nafanya biashara ya ice cream za ukwaju, za strawberry. Ndo nimeuliza hapa nauza barafu hapa, ameniambia nenda kwa nyumba ile pale. Nimekuja nagonga hapa.
Nisikilize. Mimi hapa siuzi mabarafu wala siuzi lambalamba. Huyo aliyekwambia huyo kakudanganya. Sasa rudi ukamuulize vizuri ni wapi wanauza lambalamba. Hapa siuzi barafu mimi. Haya toka. Barafu?